Tunaendelea jioni hii, tutakuwa na mambo matatu alafu tutaingia kuomba. Sawa? Jambo la kwanza nitawakumbusha kwa sehemu kitu ambacho tumejifunza mchana, kwa sababu kinaendana na maombi ambayo tunataka tuyaombe jioni hii. Amen. Na jambo la pili tutaangalia roho ambazo zinashambulia au zinaleta mateso kwenye akili yako, na hizo ndio ambazo tunataka tufanyie kazi leo. Akili ni kitu cha kiroho, tofauti na ubongo. Ubongo ni cha kimwili kinachomwezesha mtu kufanya cha kiroho. Kila cha kimwili kina cha kiroho chake. Amen. Kwa hiyo akili ni muhimu kwa sababu imebeba kitu cha kiroho. Sasa mashambulizi ya akili, kwa sababu akili ni kitu cha kiroho, ni mashambulizi ya kiroho pia, kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni falme, mamlaka katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho akili yako inashambuliwa kiroho. Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo vinashambulia akili yako huwa vinapitia ulimwengu huo huo wa roho ili kukutana na akili yako ambayo yenyewe ni kitu kilichoko rohoni. Bwana asifiwe sana. Na jambo la tatu ambalo tutalitazama hapa, hatutaandika chochote, tuliandika jana jinsi ya kuombea akili yako. Si mnakumbuka? Kwa ni kama tunarudia tu. Na kama ulikuwa umenifuatilia vizuri jana jioni, maana yake tutakuwa tunaingia kwenye kipengele kile cha kukemea roho. Jana tulikuwa tunaachilia damu ya Yesu na vurugu nyingi sana na watu wakafunguliwa. Sasa tunataka kushughulika na spirit behind your mind. Nini kinakufanya usome neno la Mungu? Bwana asifiwe. Kwa hiyo hardly ni mambo mawili tu makubwa. Alafu iPad yangu hapa inaisha chaji, naomba simu nitumie kwa ajili ya Biblia. Mwenye simu ambaye atatoa password yake. Hapa ni balaa lingine. Yaani mtu kukupa simu yako uitumie hapa, na wala sikufichi, message ikiingia nitasoma. Bwana asifiwe. Hapo ndio uelewe watu wana makorokoro mjini. Mjini hapa mara tuko kwenye ibada, unashangaa simu yako imekuwa displayed pale, message zote. Kuna mtu ataondoka na stress na pressure na BP. Huyu mama mwaminifu sana. Wengine mnaniangalia tu. Alafu simu ya maana sasa. Unajua kuna simu na vifaa vya mawasiliano. Hii simu mama, Mungu akubariki sana. Akuongeze. Ni ya ngapi? 23. Kitu cha maana jamani. Weka kaa tu mjini hapo, mfano unasubiri kwenda mbinguni wakati vya duniani unavyo unatakiwa kuwa navyo. Shauri yako, utashangaa maisha yanakupita hivi. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 30 mpaka 33. Kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 30 na wa 33. Maandiko, mama, sitasoma message zako bwana, nilikuwa natania tu. Nisome? Mama wewe jamani, tupate wapi mtu kama huyu? Kuna wadada hapo wananiangalia vibaya nikisema niazime simu yako, unajijua. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili. Sema hekima na akili. Kwa hiyo anasema amemjaza roho ya Mungu katika hekima, akili, ujuzi, kazi za ustadi mbalimbali. Kwa lugha nyingine, hivi vitu vingine vyote huku chini ni professionals zako. Haleluya. Kwa hiyo akili ni kitu ambacho Mungu amekijaza ndani ya mtu.
Roho. Nitaka nikuonyeshe nilichokuwa nazungumza kwamba akili inafanya kazi katika roho na akili ni roho. Amen. Katika kufanya mambo kwenye uwezo. Kwa nini anaiweka ni moja ya content muhimu ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo? Mtu anatakiwa kuwa na hekima, lakini anatakiwa kuwa na akili. Mtu anatakiwa kuwa mhasibu au mwalimu au injinia, lakini anatakiwa kuwa na akili. Nataka nikuonyesha hii ni listi ya vitu muhimu ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo, pamoja na taaluma ulionayo, lakini unatakiwa kuwa na akili juu ya hiyo taaluma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale waliokuja mchana kwa haraka haraka, mnakumbuka tulikuwa tunaangalia mambo ya kuzingatia ili kuitunza akili yako. Na hapa ninaenda haraka haraka kweli, kwa sababu sijakwambia mimi usije mchana, niliwaalika wote. Kwa kama ukuja hiyo ni wewe, sisi tuliendelea. Tukasema hivi, cha kwanza hakikisha unakuwa ni mhanga, sio mhanga, unakuwa ni mpambe, mtu unayependa neno la Mungu. Yaani kama vile unavyopendaga shughuli mjini. Wale wanaopenda shughuli mjini. Yaani kila shughuli yupo, kila grupu yupo. Basi upende pia neno. Bwana asifiwe. Kwa nini neno? Nilifundisha kwamba neno la Mungu lina pumzi ya nani? Ya Mungu. Na pumzi ya Mungu ndiyo iliyoingia ndani yako na kuachilia akili ndani yako. Kwa hiyo jinsi unavyoendelea kusoma na kusikiliza neno, unarudisha akili yako kwenye asili yake, au kwa lugha nyingine unairudisha akili yako kwenye utendaji kazi wake kama ilivyokuwa zamani. Si unajikumbuka ulivyokuwa na akili zamani? Jamani, si unajikumbuka ulivyokuwa shule? Ule uwezo wa masomo 10 hivi uliutoa wapi ule uwezo? Sasa hivi una somo moja tu, biashara, na bado unafeli. Somo moja tu ofisini umeajiriwa, lakini ulikuwa una uwezo wa humo ndani yako kuna chemistry, kuna biology, kuna mathematics, kuna civics, kuna nini humo ndani. Yaani kuna vitu kibao, na vyote ulikuwa unaingia, vyote ulikuwa unasoma, vyote ulikuwa unafanya mitihani. Hivi ile akili umeipeleka wapi ndugu yangu? Mwangalie jirani yako, mwambie ile akili umeipeleka wapi? Yaani saa hizi una ndoa tu labda ni somo moja sawa, na lingine labda biashara au kazi ya kuajiriwa, lakini mbona hauko kama zamani? Ili mtu arudi kwenye asili yake anahitaji neno, kwa sababu neno ndilo lina pumzi ya Mungu. Huyu mtu alipoumbwa alipuliziwa pumzi, ndiyo akili ikaingia ndani yake. Kwa hiyo kusoma neno ni kuirudisha akili kwenye asili yake au kwenye uwezo wake wa zamani. Imeeleweka hiyo? Mwambie ndugu, mwangalie jirani yako, mwambie ndugu, unavyoendelea kusoma neno unarudi kwenye asili. Imeeleweka hiyo? Ndio maana Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani. Likikaa kwa wingi, maana yake pumzi ya Mungu kwa wingi ndani yako. Hii pumzi tunayovuta hii inaingiliwaga na vitu vingi sana, ina mashambulizi mengi sana. Jinsi unavyosoma neno unaruhusu asili yako ya awali. Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na akili ulionayo imetoka kwa Mungu. Kwa kuwa Mungu ni neno na neno ni Mungu, ukisoma neno unazidi kuifanya akili yako iwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaangalia haya mambo? Yalikuwa tu matano. Tunaangalia haya mambo ili ni kuingiza sasa kwenye kipengele cha kimaombi, kwamba wengi kwenye kusoma neno ni issue. Si unajijua? Mwaka huu umesema utasoma Biblia utaimaliza. Sasa hivi umeishia wapi? Kwanza funua tu Biblia uanze kusoma uone sababu. Yaani sababu kibao. Kuomba unaomba ila huna neno. Sasa unaishije? Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila. Sasa maisha yako yatakuwaje? Unadhoofisha uwezo ulioko wapi? Ndani. Kwa sababu jinsi unavyosoma neno, akili ikiendelea kutengenezwa na kuuishwa, ndivyo uwezo wa ndani unaimarika. Na vita tulizonazo sisi, hatupigani katika uwezo wa nje, tunapigana katika uwezo wa ndani.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na nguvu kubwa zaidi ndani kuliko nje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa ninachokisema hapa? So you need word, the words of God. Neno la Mungu, sio maneno tu, neno la Mungu. Usome mwenyewe, usikilize mwenyewe, ulibebe hilo neno wewe mwenyewe, utembee nalo wewe mwenyewe. Siku ukikurupushwa una neno la kwako mwenyewe. Huo ndio msisitizo wangu naokupa leo. Sasa kulisoma neno na kuconcentrate kwenye neno ni vita ndio tunaotaka kuipiga. Maroho yanayopambana na wewe kinyume na kusoma neno yakiondoka, wewe unakuwa huru. Na yanashambulia sio tu wewe ushindwe kusoma neno, yanakushambulia ukose chakula kwa lugha nyingine. Kama vile ambavyo unashambuliwa kwenye mambo ya uchumi, usipate fedha ili ukose chakula kwa maana ya kimwili, ukose maisha, ndivyo ambavyo na hizi roho zinashambulia ili ukose uwezo wa wapi? Wa ndani. Na ukishambuliwa hapo mahali aisee, akili yako ina mzigo mkubwa sana. Jambo la pili, haya changanya changanya. La pili tukasema think positive, fikiri au fikra chanya. Usijichoshe sana. Umenipa simu? Unanirekodi? Oho, na mtu atalipia hapo. Bwana asifiwe. Jifunze kufikiri chanya. Think positively. Kinachofanya akili yako inakuwa utilized mpaka unalala umechoka, unafanya kazi umechoka, yani wewe huna muda ambao unaweza ukasema leo nimerelax. Wewe umechokaga tu. Ni kwa sababu unaishughulisha sana akili yako kwa mambo negatively, kwa mambo hasi yasiyokusaidia. Hapa tuliuangalia mfano wa Ayubu kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Tukasema Ayubu anamsikiliza mke wake. Mke wake anasema hivi, hivi mpaka sasa umeendelea kushikamana na huyo Mungu? Mkufuru Mungu ufe. Wewe kama wewe ndio Mr. Ayubu, afu Mrs. anakuambia kufa. Maana yake mama alikuwa yuko tayari kuwa mjane. Sio kama mnanielewa. Wakati watu wanalia, jamani, mume wangu asije akafa, mume wangu asije akafa, Mungu nilindie, nitunzie mume wangu. Yeye mama anasema sana kama vipi wewe sepa. Yule mama si ajabu alikuwa zake ametoka saluni Jumamosi, anajiandaa kwa ibada ya Jumapili, kamkuta Ayubu pale, wewe nawe vipi? Mpaka saizi bado umemtumainia huyo Mungu. Ile neno la dharau unajua eh? Sio tu kwamba yule mama alikuwa anamdharau Ayubu, alikuwa anamdharau Mungu wa Ayubu. Yaani alikuwa amepoteza, kwa lugha nyingine, huyu mama alikuwa amepoteza imani. Sasa fikiria mtu wa karibu yako kwa kiwango cha mke wako au mume wako anataka ufe, mmoja, mbili, anamdharau mume wako. Alafu bado li Ayubu wala halina shida. Biblia inasema katika mambo yote Ayubu hakumwazia Mungu. Kwa nini? Yani he was not thinking negative. He was very positive kwenye negative thoughts za mke wake. Wakati mke wake anawaza hilo, yeye akamjibu jibu jepesi tu katika upumbavu wake. Akamwambia, sikiliza, huyu Mungu atupe mema asitupe na mabaya. Mke akamwangalia. The good thing is, kitu kizuri ni hiki. Ayubu akajua aina ya mke aliye naye. Unajua kwenye matatizo ndo unajua aina ya rafiki uliye naye. Lakini mpaka huo una fikra chanya. Huwezi kumjua mtu uliye naye kama hauna positive mind. Ukiwa na negative mind, maana yake vile alivyo mbaya na wewe unakuwa mbaya vile vile. Wakati huyu mwanamke anaongea anachokiongea, huyu jamaa anafikiria na bonge la mke, lakini ndani yake kapigwa. Tupunge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kwenye haya maisha, ukiendelea kufikiri negative, ukiendelea kuwa na fikra hasi, moja ya shida utakayokutana nayo, utaichosha akili yako bure. Utaifanya akili yako inafanya kazi ambayo haitakiwi kufanya. Badala ya kuconcentrate kwenye mambo mengine, ghafla hali yako imekuwa mbaya sana. Utaanza kutazama mambo ambayo hautakiwi kuyatazama. Mwangalie jirani yako, mwambie ndugu, think positive. Hata kama hujui Kiingereza hivyo hivyo, fikiri, kuwa na fikra chanya. Yaani siku zote ni kama vile Jumapili nilizungumza kitu hapa nikasema hivi, watu wengi sana wanafurahi anapokuwa amepona kwenye ajali, anarudi kabisa kumshukuru Mungu. Jumapili wimbo namba 395, 295, Bwana nini ule wimbo wetu wa shukrani. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana. Kwa hiyo anafikiri kwamba ameepushwa na ajali, kwa hiyo anafurahia kuepushwa na nini? Na ajali. Mimi nikasema, kwa nini hufikiri kwamba wewe kuwepo kwako kwenye hiyo ajali kungewasaidia wale watu wasife? Bwana mnaangalia vibaya. Ibrahim, wakati wanakuja wale malaika wanamwambia, Mungu anakuja, kwa lugha nyingine ni Mungu anakuja, anamwambia naenda kuupiga huu mji. Akamwambia, wakiwepo, anamuuliza swali, wakiwepo 50 utaua? Sitaua. Wakiwepo 45 sitaua. Wakiwepo 5 sitaua. Kwa hiyo ule mji ungekuwa una wenye haki 5 usingeteketea. Kwa hiyo kuna gari ambalo kwa sababu wewe haukuwepo limeua watu. Think positive. Unapomshukuru Mungu, fanya na toba. Kwamba Mungu, inawezekana akili yangu tu machale alinicheza nikaamua kutoenda kwenye ile, kumbe mimi maskini uwepo wangu kwenye ile ndege, ndege isingeanguka. Hizo ndio fikra chanya. Wakati unaona ofisini wanakufuatilia sana wewe, usifikirie kwamba wanakuonea wivu. Fikiria kwamba nina kitu kikubwa mimi, kwa hiyo inabidi nikilinde vizuri. Yaani waendelee kunifuatilia lakini inabidi nikilinde. Haleluya. Wakati biashara haiendi vizuri mwanzo wa mwaka, fikiria positively kwamba inawezekana kabisa kuna mahali mimi sikufanya vizuri kwenye biashara. Usianze kufikiria sasa ile mizimu ya kwetu Machame ndio imeamka sasa. Wakati unafikiria vizuri, Mungu anakupa jibu. Fikra siku zote ambazo ni chanya zina majibu mbele za Mungu. Mungu hafikirii negative hata siku moja. Biblia inasema anawaza mawazo yaliyo mema. Kwa hiyo hata siku moja Mungu hawezi kufikiri negative. Akikuona umefanya kosa, Mungu anaendelea kukutengenezea mazingira ya kupata mafundisho ili uweze kupona siku moja. Sasa kuna roho ambazo zimewaingia watu. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie hasa wewe, mwambie tunakuzungumzia wewe hapa. Mwangalie jirani yako usoni. Wapendwa wengi, they are very negative. Mtu akibadilisha magari, huyo kwa vyovyote huyo chuma ulete huyu Freemason. Kanisani mtu akiwepo ambaye anatoa sadaka sana, kila siku naye anajipendekeza imani, kwani wengine ndio sisi hatuna hela. Huna, ndio maana huonekani. Mtupungia. Yaani wewe huna. Ukiwa nazo utaonekana. Mtu akiomba, hey, huyu dada anaomba, hata hatuoni matokeo yenyewe ya kuomba. Matokeo yenyewe ya kuomba yako wapi? Hayo ni majitu yenye maroho negative. Kwa nini useme I see huyu dada amefanikiwa, anaonekana, kuja nimuulize hivi huyu anaombaje ombaje? Anisaidie namna ya kuomba. Ni kwa sababu ya mawazo yako. Unajiua mwenyewe, unajimaliza mwenyewe. Unakuwa kama wale watu wa zamani, wamama watu wana macho mekundu kwa ajili ya kupikia majiko ya kuni, wanasema wachawi. Ukimuona mtu ana macho mekundu na midomo mekundu, unasema huyu atakuwa mlevi huyu. Kumbe hujui mwenzio kapitia nini. Be positive.
Sasa unaichosha akili yako, unaitumia akili yako, kwa sababu siku zote mtu anayewaza hasi anafunguliwa mlango mkubwa sana wa kufikiria hasi, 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 yani hivyo. Akili inapiga mahesabu, inakupeleka ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana. Unazielewa hizo ndio maana? Yaani mume wako kachelewa kurudi kazini, sawa? Nasema si kapita wapi huyu? Unampigia simu apokei. Ya pili apokei, message ajibu. Ah, ndio maana. Kwa nini haufikiri labda simu imeibiwa? Angalia sasa unavyojichosha. Ulali. Ni mimi? Ulali, yani unazunguka huku. Be positive. Hauwezi kuomba kwenye mazingira ya hivyo. Haleluya. Kwa hiyo umeona akili yako inavyoshambuliwa eh? Cha tatu kinachofanana kidogo na hicho ni ambacho unatakiwa kukifanya. Acha mambo yapite, usibebe kila kitu ndani yako. Acha mambo yaende zake. Yaani huku mjini ukitaka kujishughulisha na mambo utapata shida sana. Yaani mengine wewe aache tu. Kama magari yanavyopita hujui ni gari la nani. Utaji hivi ili hapa takuwa la nani, aliyepaki hapa nani? Yaani wewe hivyo hivyo ruhusu na mambo ya hapa nini? Acha mambo ya watu. Yaani vile ambavyo vikuhusu wewe achana navyo. Na nazungumza lugha hii. Watu wengi tumebeba vitu vingi ndani yetu. Yesu hajakosea aliposema njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitafanya nini? Maandiko hayajakosea kusema tumtwike yeye fadhaa zetu, kwa sababu anajishughulisha sana na mambo. Jinsi ambavyo unabeba vitu vingi ndani yako, unaifanyisha kazi akili yako kwa vitu ambavyo hawezi pia kuvitatua. Haleluya. Mtu kafa kweli, kuna huzuni na uchungu, lakini usiende sana kwa sababu huwezi kumfufua. Eh? Mabinti mlioko hapa, huyo kijana kakuacha, sawa, ulimpenda sana, lakini usiende sana kama mlizaliwa pamoja. Ifike mahali useme okay, basi nachomwamini Mungu wa kwangu ni wa kwangu. What if sio wa kwako, unamng'ang'ania? Mimi na dada yangu wa kuzaliwa kabisa tumbo moja, alikaa na mchumba miaka 16. Unasema na wewe. Halafu sio mume aliye naye sasa hivi. Mume aliye naye walikutana naye miezi minne mingi ndio aliyemuoa. Na yule jamaa, mimi nasoma shule miaka 16, tangu nasoma shule ya msingi mpaka naingia chuo kikuu, najua ni shemeji. Sasa fikiria angeendelea kumbeba asingeolewa mpaka kesho. Kuna vitu mzee achana navyo bro, dadae achana navyo. Yaani maisha yako hivyo. Fikiria moyo huo huo umembeba mtu. Kwanza nataka nikuambie, kila mtu unayembeba ndani yako unabeba na roho alizo nazo, kwa sababu mtu humbebi kimwili. Yaani huyu mama mimi siwezi kumuingiza kwenye moyo. Moyo wangu upo wa kiroho na upo moyo wa kimwili ambao ni moyo wa damu na nini na nyama. Hata huo wa damu na nyama hauwezi kulichukua ili mwili ukakaa kule ndani kwenye mishipa ile ya aorta sijui vitu gani, sawa? Tunauzungumzia moyo kiroho. Kwa hiyo ukimbeba mtu humbebi kimwili, unabeba kiroho chake. Kwa hiyo kila alichonacho kiroho Kinakuwa kwako. Mbaya zaidi huwa tunabeba vitu vibaya vya watu. Kwa hiyo na zile roho mbaya tunazibeba, zinakusumbua. Kwa hiyo unavyombeba mtu, umebeba mzigo mwingine ambao sio wa kwako. Sasa umembeba mtu, umebeba mambo ya kanisani kwako, haupendi ibada zinavyoendeshwa, mchungaji anakuboa. Yaani una makorokoro kibao, una mzigo wa familia, una mzigo wa mahusiano, una mzigo wa ofisini. Haya yote yanaichosha akili yako. Ndio maana nakwambia yache yapite, achana nayo. Kuna mtu anasema mtumishi, imani sio rahisi kuachia. Unajua hivyo kama unavyosema wewe ndio unafanya sio rahisi. Kama ilivyokuwa rahisi kubeba, basi ni rahisi kuondoa. Just be positive. Tunarudi kwenye pointi yetu. Amua, maanisha, amini kwamba mimi naweza kuachana na haya mambo. Bado hapo kuna lidhambi lingine linalokuzinga upesi, upitwi. Liko humo humo kwenye moyo. Hiyo akili unafikiri itaweza kufanya biashara? Unafikiri ukiajiriwa utaperform zile KPI utazifikisha? Huwezi. Kwa mimi nakufundisha. Sasa tunarudi sasa kwenye kipengele chetu cha maombi hapa. Yako maroho ambayo yanawafanya watu wanabeba vitu vingi ndani yao. Yaani umekaa wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni unabeba mavitu, una accumulate vitu ndani yako. Siku moja tu umepata mambo mapya mabaya kibao. Siku ya pili, mwezi ukiisha, una mzigo mkubwa sana. Mwaka je? Sasa miaka kadhaa wa kadha umekuwa ukiishi. Unafikiri akili yako itafanya kazi? Umeipeleka kwingine. Angalia jirani yako, mwambie ndugu. Mwangalie usoni, mwambie ndugu, achana na mambo haya. Wengine mnajaribu kuzisaidia familia zenu, well and good, lakini mimi nimekuambia hautakaa umalize shida za familia. Yusufu mwenyewe alikuwa na utajiri mwingi, mfalme, waziri mkuu juu ya taifa zima, lakini hakuweza kuwasaidia ndugu zake at par. Alienda nao mpaka walipokuja wote, na bado aliwaacha, na bado walibaki utumwani. Kwa hata wewe mwenyewe usijidanganye hata siku moja kwamba eti wewe unaweza kuwasaidia ndugu zako kwenye kila kitu. Kawauliza hata matajiri wakubwa huku duniani. Acha mambo yaende, usibebe mambo kwenye moyo wako, utakufa kabla ya siku zako. Umeelewa wadada, wa mama, wa kaka, wa baba, wa bibi, wote mmenipata eh? Katika umri wowote ule kwenye haya maisha, huruhusiwi kubeba vitu ndani yako. Mtwike yeye fadhaa zako. Sasa ili kupambana na hiki, lazima tushughulike na zile roho zinazofungua milango ya mambo mengi kuingia ndani yako. Tuko sawa hapo? Jambo la nne, waliokuwepo mchana, shika sheria ya Mungu. Mithali ngapi? Mwanangu, itii sheria yangu, ndipo utakapofanikiwa sana, ndipo utakapokuwa na hekima na akili njema. Usiishi kwa sheria za duniani, ishi kwa sheria za Mungu. Haleluya. Mahali pa kutoa fungu la kumi, be straight. Toa. Yaani don't compromise vitu vya Mungu. Yaani usiwe na maswali mengi inapofika kwenye mambo ya Mungu. Yaani wewe unauliza hivi fungu la kumi zaka tunapeleka wapi? Kanisani au kwa mtumishi? Kabla hujajua unapeleka wapi, wewe umeitoa moyoni mwako. Yaani kabla ya kujua unapeleka wapi zaka, wewe mwenyewe huku ndani maswali maswali mengi haya, nipeleke wapi, nipeleke wapi? Ni hila tu, ni njia mojawapo tu umalize vingine ili ile hela uile, wakati unaendelea kufikiria mwezi ujao tena. Usiibe, usiibe, usizini, usizini, usiue, usiue. Ndio yako iwe ndio, hapana iwe hapana.
Usicompromise. Hayo ni maisha watu wameyaishi duniani, wamefanikiwa, ndio maana yapo mpaka leo. Ibada, ibada. Mahali pa kumwabudu Mungu, mwabudu Mungu. Don't compromise. Yaani usianze kuwa na maswali mengi juu ya hivyo vitu. Ishike sheria ya Mungu. Mithali ngapi? 3:1 mpaka 4. Ehe, ule mstari wa 4 ndo ninaupenda. Dada, hivi pale mbele nina simu ya watu tena. Mstari wa 4. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Kibali peke yake hakitoshi, lakini akili nzuri. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Yusufu alikuwa na kibali mbele ya Potifa, lakini pia alikuwa na akili, ndio maana hakukubali kulala na mke wa Potifa. Halo, unaweza ukawa una kibali ofisini kweli, lakini huna akili, kwa sababu huna sheria za Mungu. Watu wengi wanasema wanaomba kupata kibali. Akili huombi Mungu nipe akili, ila unaomba ufunguliwe kutoka kwenye vilivyoifunga akili yako. Mungu alishaiweka ndani yako. Sasa ninachokuambia hapa ni kipi? Ili akili yako iwe njema, unahitaji kujua kiroho, Kikristo, mimi ninayeitwa Mkristo natakiwa kufanya nini? Hizo ndio sheria za Mungu. Kama vile ambavyo kuna sheria za nchi, wewe kama Mtanzania una sheria, una haki zako. Ili upate haki zako unahitaji kutii sheria. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya tano na ya mwisho. Ehe, hapo. Pointi muhimu sana, kupumzika. Ili akili yako ifanye kazi vizuri unahitaji mapumziko. Tena sio tu kupumzika, unahitaji kustarehe. Sio starehe za kipumbavu. Maana kuna watu washaanza kushangilia, kumbe. Kustarehe ni principle ya kimungu. Mungu mwenyewe alipumzika. Biblia inasema katika siku 6 akafanya mambo yake, siku ya 7 akafanya nini? Akastarehe. Sio akapumzika, akastarehe. Unajua baada ya Mungu kustarehe nini kilitokea? Wengi huwa hawaangalii pale. Mungu alikuwa amemaliza kuumba kila kitu duniani. Ameumba wanyama, ameumba nini, ameumba nini, ameumba kila kitu. Kwa hiyo Biblia inasema dunia na jeshi lake lote vikakamilika. Kwa hiyo Mungu alikuwa amemaliza kuumba, akaenda kustarehe. Siku hiyo Biblia inasema hakufanya kazi yoyote. Wakati amestarehe, baada tu ya kutoka ile siku ya kustarehe, Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Inawezekana kabisa, nataka kuamini, yamkini wazo la kumuumba mtu kwa mwili likuwepo, lakini baada ya kustarehe lilichomoka. Kuna mawazo mapya hayatakuja kwako kwenye haya maisha mpaka uwe na utulivu, dada. Na kustarehe sio kwenda moshi, likizo sio mapumziko. Kupumzika ni kwenda mahali ambapo huna interactions yoyote, una utulivu wewe, hata simu yako inakuwa sio rafiki yako tena. Sio lazima uende na mume wako au mke wako, sababu unaweza ukaenda na mwenzio ukajikuta yuko busy na yeye, yuko busy na simu zake, mara kawa invite niko kwenye hoteli fulani hapa, mnaweza mkaja kusalimia for dinner, kumbe wewe una ya kwako. Kupumzika ni kutafuta utulivu ili mambo mapya yazaliwe. Akili ya mtu inafanya kazi sana kila sekunde. Kwa kuna wakati unahitaji kuituliza ili usikilize ni nini unatakiwa kufanya saa hii. Utulivu wa ndani kwa njia ya akili. Sasa kama Mungu anatuonyesha swala la kupumzika na kustarehe, basi hiki kitu lazima tukiadapt. Okay, tumwache Mungu tuje kwa Yesu, Agano Jipya. Yesu mwenyewe wanasafiri, kalala. Si alikuwa kalala zake? Watu wanajaribu kumwaga maji. Huyu jamaa kalala, kumbe bwana mkubwa vipi? Afu anaamka anasema, kuna nini? Mimi nafikiri baada ya pale alirudi zake kulala tena.
Kwa sababu huhitaji kuituliza dhoruba ukiwa kwenye mateso. Huu ni ufunuo. Huwezi kuituliza dhoruba ukiwa kwenye dhoruba. Yaani wakati una mahangaiko ya moyoni huwezi kuyatuliza maisha yako. Yesu alipokuwa ametulia, ilikuwa ni rahisi sana kuwatoa watu kwenye dhoruba waliokutana nayo na kufundisha jifunze kuwa na muda wa kutulia na kupumzika. Umeelewa? Niliwachekesha watu nikawaambia unatafuta mahali ambapo, yani mazingira ambayo ni mageni mageni, nenda kwenye hoteli nzuri nzuri hivi, unatulia hapo, unapata nafasi ya kwenda vacation ya kwako mwenyewe, hata siku moja siku mbili, unatulia hapo. Nenda kahudumiwe na wazungu sehemu, tafuta hoteli hapa mjini wanahudumia Wachina wazungu. Panda ndege wanakuhudumia wazungu. Okay, what do you want? Unaambia mimi nataka juice, baadaye unajifanya umesahau, unamwambia niletee, sorry, I wanted a coffee. Basi tu muone anavyohangaika hangaika. Unakumbuka enzi zile za utumwa. Unamtuma na, yani anyway, nachojaribu kuorganize kwako, tafuta mazingira ya ugeni yatakayokupa utulivu. Akili yako ipate muda wa kujitathmini. Na wakati umetulia na kustarehe, fanya mambo mawili makubwa. Moja, fikiria ulipo leo. Kama umestarehe leo au umepumzika leo, fikiria ulikotoka na ulipo leo. Hivi kuna kitu ambacho umekifanya kipya? Kama hauna, tubu. Kwa sababu tunatoka nguvu kwenda nguvu, tunatoka utukufu kwenda utukufu, tunatoka imani kwenda imani. Siku zinavyozidi kwenda lazima ufanye mambo mapya. Kama hauna jipya, fanya toba kwenye huo utulivu wako. Afu mwambie Mungu, naomba unipe wazo jipya. Mungu anapotoa wazo jipya katika utulivu linafanya kazi. Lakini kama una mahangaiko, wazo jipya haliwezi kufanya kazi kwako. Bwana asifiwe. Imekaa sawa hiyo, eh? Sasa tunataka tuone hizi roho zinazofanya haya mambo manne. Sio kwamba wewe hutaki kupumzika na hutaki kustarehe, lakini siku unapoanza kuwaza sasa, mwaka huu mwezi wa 12 nataka kwenda nje ya nchi au nataka kwenda mahali nikapumzike, mizimu ya kwenu inakuita, hauwezi kupumzika. Maroho ya ufukara, huna hela, ila ukisema tuna shughuli ya familia ya mwisho wa mwaka, hela ipo. Shughuli za kwenda kuchinja sijui, lakini siku unasema naenda kupumzika, hela hamna. Kuna miroho inakuzuia kuyafanya haya mambo matano. Sio kitu chepesi, kuanzia kwenye kusoma neno, kuanzia kwenye kuwa positive, mpaka hapa kwenye kupata muda wa kupumzika, mpaka hapa kwenye kuishika sheria ya Mungu. Hivi ni vitu vinashambuliwa usiku na mchana. Roho ya kwanza, andika, inayokushambulia hivi vitu ni maroho ya kifamilia, family spirit. Maroho ya kifamilia, ma family spirit hawezi kukupa utulivu hata siku moja. Nikisema maroho ya kifamilia, kazi mojawapo ya maroho ya kifamilia yanataka wewe uwe kama wanafamilia, yaani mfanane, aliyeokoka na ambaye hajaokoka muwe kitu kimoja, wakati mnatakiwa kutofautisha. Biblia inasema watu wakiwaona wamtukuze nani? Mungu. Wanamtukuzaje Mungu kama shida walizonazo wao na wewe una hizo hizo? Hizo ni roho, family spirits. Na hizi roho zinatoka kwenye miungu ambazo zinakufuatilia kwa uhalali wa waliokutangulia. Kutoka kwenye uhalali wa waliokutangulia. Waliokutangulia kuna vitu vingi sana wameviweka mbele yetu. Bwana asifiwe. Kuna roho za kifamilia ambazo ni asili, kwamba kwenye hii familia kuna hivi vitu, sawa eh? Na ulevi huu, na uvivu, na uzembe fulani, kuna magonjwa fulani. Lakini kuna roho ambazo ni mtu tu kwenye familia amekutangulia kwenye hilo jambo, alafu na wewe ukawa kama yeye, kwa sababu unapita kwenye njia moja. Maana ni ndugu yako, aidha anaweza akawa ni ndugu yako, au anaweza akawa ni mtu anayefanya kitu kama cha kwako, au ni mtu ambaye amekalia ofisi ambayo wewe umeikalia sasa, ila alitangulia akakaa yeye. Hapo tunatofautisha. Kuna family spirit ambazo zinaingia kwa ndugu zako waliokutangulia, lakini kuna roho za waliokutangulia ambazo zenyewe kazi yake ni kuishi na wote wanaoishi, wote watakaopita njia hiyo, kwa lugha nyingine. Hivi unajua kuna roho zinawaandama wahasibu tu, kuna roho zinawaandama wanasheria tu, kuna roho zinawaandama watumishi tu kama sisi, kuna roho zinawaandama wafanyabiashara. Yaani mtu akiamua tu kufanya biashara, kuna spiriti zinapiga hiyo vita. Zinatoka wapi? Kwa waliotutangulia. Waliset base, walitengeneza msingi wa hicho kitu. We need to pray against these spirits. Bwana asifiwe. Tumeelewana eh? Lakini pia roho nyingine ni roho zinazotokana na eneo ulilotoka. Eneo ulilotoka. Eneo ulilotoka katika jamii fulani. Hivi hapa Arusha watu wa jamii gani ni wengi? Eh? Mmegawana nusu nusu, Wachaga na Wamasai hao. Wameru ni Wamasai nao? Hebu Wameru wanyoshe mkono. Shusha. Wachaga? Ah, shusha. Wamasai wapo? Na wengi. Sasa nisikilize. Umewahi kuona ule mstari unasema hivi, Yesu alitukomboa. Ni Ufunuo, ni kwenye Ufunuo. Inasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe mwana kondoo ukitoa hicho kitabu, kwa kuwa ulimnunulia Mungu watu wa kila kabila moja, taifa, lugha. Alafu unaelewa maana yake ni mtu anaweza akafungwa kutokea kwenye jamii au jamaa. Mtu anaweza akafungwa kutokea kwenye kabila. Mtu anaweza akafungwa kutoka kwenye nchi, watu wa kila taifa. Kwa hiyo kwa sababu tu wewe ni Mtanzania, popote utakapokwenda maroho yanayopambana na Watanzania yana wewe. Hata ukiamua kwenda kuishi Marekani, kama Watanzania wanawake wanasumbuliwa na fibroids, na wewe Marekani unakuwa na fibroid vile vile. Mmenielewa? Ndio maana damu ya Yesu ilibidi wanunue watu kutoka kwenye hayo maeneo, kwa sababu unaweza ukamwacha mtu ukamfungua mtu kutoka kwenye kabila lake, lakini kumbe kafungwa kutoka kwenye jamaa yake. Ukamwacha mtu kwenye jamaa yake, kumbe kafungwa kutoka kwenye ardhi au taifa au nchi anayoishi. Hizo ni roho mbalimbali kutoka kwenye hayo maeneo ambazo zinatushambulia, na nyingi zinapambana na akili. Sema akili. Kwa hiyo ukitaka kuitoa akili yako mahali, lazima hayo mambo, kwa mfano yale mambo matano ambayo nimeyalisti mwanzoni tulipokuwa tunaanza, tukizungumzia lile jambo la kupumzika. Hivi Watanzania wanapumzikaje? Watanzania likizo tarehe 24 Disemba, safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Sanya Juu. Wakifika pale kwa wapi, Boma Ng'ombe, ana gari yake, anaingia kwanza pale kwenye duka la vinywaji, anapakia mzigo, Anapandisha juu, anapelekea watu sukari juu huko. Alafu anasema ametoka likizo. Likizo yenyewe tarehe 26 Christmas ya pili huyo anawahi kazi mjini. Hawa watu wamefungwa kutoka kwenye taifa na kabila. It's very rare kuwaona Watanzania wameenda mbuga za wanyama wakati anaishi Arusha. Ila wazungu ndio tunawaona. Kwa hiyo unafikiri sasa, si watukani Watanzania wenzangu, unafikiri baada ya muda tukipima wenye akili kati ya wanaopumzika na kurelax na kuenjoy maisha na wewe unayepambana na hali yako huku mjini, nani atakuwa na akili? Tukirudi mwakani kuanza mwaka mpya kama hivi baada ya likizo, nani atakuwa na akili mpya? Na wewe ulienda Machame, umebeba mizimu ya kwenu umekuja nayo mjini. Mimi nawaambia kitu cha kweli. Ndio maana Yesu aliwanunua kutoka kwenye kabila. Alijua kwamba kutoka kwenye kabila fulani mtu aweza kufungwa. Na hizo roho zimekaa pale zinawafuatilia wadada wa Kichaga walioko mjini hapa. Zinatumwa kabisa, nendeni mjini pale, wadada wa Kichaga wanapiga biashara mtaani mjini pale. Hakikisheni kitu fulani akiwaondoki. Hakikisheni kwanza waolewi, wanaooa ndoa ziwe hovyo, wahangaike mjini. Ni maroho yamekaa pale yanawafuatilia hapa mjini, yanatembea na nyinyi. Lazima uombe, kwa sababu hayo sasa ndio wanafanya. Mko hapa mjini, mnatakiwa kufanya mabiashara makubwa, lakini akili iko overloaded. Na binti mmoja jana nikamuuliza, hivi baba yule mtoto wako yuko wapi siku hizi? Mtumishi, niache kabisa, niache. Mwaka wa 7 huu sijui yuko wapi. Lakini dada mzuri, ana business kake, ameamua kulea mtoto mwenyewe. Lakini alikuwa na mchumba ambaye walikuwa wanakaribia kufunga ndoa. Angalia maisha yanayoishi sasa. Akili haiwezi kutulia kwenye hayo mazingira. Jamani, tuko kwenye kuangalia mashambulizi ya akili, sawa? Sasa muda umeenda, tuombeni, si ndio? Tuombeni tu kwa leo. Mwambie ndugu, tutaendelea kesho. Tuombe tu leo. Hapa tuombe tu. Wewe umeshaelewa kuna roho, sawa? Yaani elewa hivyo hivyo kuna nini? Nini? Hizo roho ndo tunazozishambulia leo. Haleluya. Kesho na kesho kutwa tutakuwa tuna kitu kimoja ambacho tutakifanya kazi sana, ambacho ukiwa una siku zote unapoanza mwaka ni muhimu kuombea. Unajua kama ajali inataka ikupate mwezi wa 10 katika mwaka huu, huwa inatengenezwa mwanzoni mwa mwaka. Kama ni ugonjwa unatengenezwa mwanzoni mwa mwaka. Kwa hiyo kwa sababu wewe umeshapata akili, mwanzoni hapa hapa mwa mwaka unafumua hiyo safari yako ya mwaka mzima. Kwa hiyo tutaomba kinyume cha mabaya yote yaliyotengenezwa kutupata mwaka huu. Umeiona hiyo point? Maombi ya siku hizi Jumamosi na Jumapili, mabaya yaliyokusudiwa mwaka huu. Umewahi kusikia mtu anasema yani ule mwaka sitausahau? Umewahi kusikia? Yani ule mwaka ulikuwa ni mwaka mgumu kwangu. Kwa nini uwe mgumu? Ni kwa sababu ulipoanza mwaka haujachungulia kule mbele. Kwa mwaka huu hakuna mtu atabeba ulemavu hapa. Hakuna mtu atapata mateso hapa. Imeandikwa mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Sasa sio tu neno la kulikremu kama andiko, ni neno la kulichukua na kulifanyia kazi. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Umeliweka wapi? Ndio sisi tunaliweka kwenye matendo ya imani ambayo ni maombi. Kwa kesho na kesho kutwa don't miss. Na kesho ni Jumamosi, haina haja ya kukaa mpaka saa hizi hapa. Saa 9 tunaanza ibada, sawa? Au kuna ndoa? Saa 10 tunaanza ibada, sawa eh? Saa ngapi? Saa 9 inawezekana mchungaji kasema. Saa 9, sawa. Hakuna lunch hour kesho.
Kuna Morning Glory kutoka hapo njooni hapa nani mechi ya Simba kesho saa ngapi kwanza? Saa ngapi? Saa 1. Kwa hiyo kuna wengine hapa bila shaka tutaenda kwenye mechi. Hebu tupungiane. Hayo ndio maisha ya starehe ya kuituliza akili yako. Wiki nzima tangu Jumapili asubuhi niko na nyinyi, mchana niko na nyinyi, jioni niko na nyinyi. Na yani hata nikilala na waonaga tu nyinyi. Hizi siku zote hapa nikilala naona tu sura zenu, yani naona mnalia wengine, mna machozi. Kwa hiyo ninahakikisha kumsikiliza Mungu. Jamani, kesho tu dakika 90 niangalie kitu cha tofauti. Niangalie kitu cha tofauti ndio starehe. Saa 10, 11:30, 12 tumechelewa, ibada imeisha. Ukija 12 haukuti mtu. Nishakwambia tayari. Hakuna mambo ya kusema oh, mtumishi huyu anapenda mpira jamani, mambo ya mpira na mbinguni. Mbinguni tutaenda na duniani tutaishi. Simama. Mzee Moses Kulola alikuwa anahubiri anasema yo Yanga, alikuwa mpenzi wa Yanga. Na Jumapili vile vile wananchi mmefungwa 2. Sio Jumapili nachezea 5. Haya.
This is Simba.
Bwana asifiwe. Roho, hebu sema roho. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini, lakini ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na jeshi la pepo wabaya. Hayo majeshi ya pepo wabaya ndio maroho yenyewe. Nini kinakufanya usomi neno? Ukisoma unalala usingizi, lakini ukifungua vitabu vingine au ukifungua Instagram unakuwa uko live. Why? Unasikiliza mafundisho dakika chache kwenye YouTube, baadaye umefungua kitu kingine. Why? Lazima kuna roho inakudivert. Pray against that spirit. Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Asante kwa damu yako iliyotununua watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa. Nasi tunamiliki juu ya nchi jioni hii ya leo kwa njia ya hiyo damu. Naomba rehema yako, naomba toba kwa jinsi yoyote niliyofungua mlango wa mashambulizi ya akili yangu. Ee Yesu wa rehema, naomba unirehemu, naomba unisamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Nisamehe mwanao. Inawezekana kabisa katika kuenenda kwangu, katika kufanya kwangu, nimeyafanya yasiyokupendeza, nimeyafanya yaliyofungua mlango wa shetani kushambulia akili yangu. Jioni hii ya leo Baba, ninakiri udhaifu wangu, ninakiri makosa yangu, ninakiri dhambi yangu. Naomba unisamehe, naomba unirehemu. Usikubali kupitwa na haya maombi. Kila kinachotamkwa kwenye madhabahu ya Mungu kina maana kwako. Hakikisha na wewe unakitamka, kwa sababu ndio uponyaji wako, ndio kutoka kwako. Sema, ee Yesu, asante kwa damu yako. Inawezekana maisha yangu kwa njia yoyote ile, kwenye familia, kwenye ukoo wangu, kwenye jamaa yangu, kwenye taifa langu, nimefungua mlango uliosababisha mashambulizi ya akili yangu, ya akili yangu. Jioni hii ya leo, ee Yesu, ee Yesu, naomba unirehemu, naomba unisamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rehemu e Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba rehema yako, naomba toba kwako katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Sema katika damu ya Yesu. Saa hii e Bwana, ninaibeba damu yako ewe Yesu, ile damu yako iliyoninunua saa hii naipeleka kwenye akili yangu, napeleka damu ya Yesu. Sema napeleka damu ya Yesu, sema napeleka damu ya Yesu. Ndio, sikiliza, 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 sikiliza. Ukipeleka damu ya Yesu fanya kwa imani. Weka mkono wako kwenye kichwa hapa. Tulifanya hiyo jana, rudia na leo. Sema, ee Yesu, naamini katika damu yako. Saa hii e Bwana, naipeleka damu yako Yesu kwenye akili yangu, kwenye ufahamu wangu. Saa hii naachilia damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu. Hebu achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, ndio. Kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti. Maanisha, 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 maanisha. Usikae kimya, maanisha, maanisha, ndio, maanisha, ndio. Peleka, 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 peleka. Peleka kwa wingi, peleka kwa wingi. Peleka hiyo damu kwa wingi, ndio. Usipate shida kurudia rudia. Usikemee chochote kwanza. Achilia tu damu ya Yesu, ndio. Achilia tu damu ya Yesu, ndio. Karabo sakara mandara bashakarabo rakopo sakaria mandara bashaya mankokopo sikiria mandara basaka rakopo shaya mantoko posiki mantarabasaya mandoroboshaka rakosaya mandarabasaka rikoposia mandorobosaka riaboshaya mantokopo rakapasaka rakomontakapasaka. Kuna mtu anapopeleka damu ya Yesu inaenda nafsi yake ilipokamatwa, inaenda nafsi yake ilikoibiwa. Kuna mtu akipeleka damu ya Yesu kuna jambo linatokea. Iachilie damu, ndio. Do it, do it again, ndio. Do it again, ndio. Fanya tena, fanya tena, fanya tena, fanya tena, ndio. Karabosa ya mantokopo, rakapasa karamantaka, rakopo shakaria mantokopo, rakapasa ya mantakapa, rakopo sikiria mantokopo, rabosha karamantaka, rakopo sia mantoko, rikopo sakarama, ramanshokoposiki, rikapasa ya boto, rakaposokopo, rikapatakapoko, rikomontakapasaka, rimantokoposiki. Ndio, ndio, Kwenye miungu, ndio miungu ya familia, miungu ya ukoo, miungu ya familia. Pokea damu ya Yesu, ndio pokea damu ya Yesu. Mahali walipotuuza, mahali walipotununua, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ndio. Kazana, kazana, usichoke, usikubali kukaa. Kazana, tuko vitani. Hii ni vita ya akili, ndio. Hii ni vita ya akili. Hii ni vita ya akili za watu, ndio. Ni vita ya akili za watu. Kazana, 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 kazana kupeleka hiyo damu, ndio. Kazana kuipeleka hiyo damu, ndio. Kazana kuipeleka hiyo damu, ndio. Yes, Lord. Nisikilize. Weka mkono wako hapo kwenye utosi kabisa. Mkono mmoja afu mwingine nyanyua juu. Nataka tukemee hizo roho sahihi. Sema ee Yesu. Sema kwa sauti, ee Yesu. Saa imefika. Kwa ajili ya akili yangu hautanyamaza. Saa imefika. Roho yoyote kutoka popote kwenye familia, mahali napoishi, kwenye ardhi ya Tanzania, eneo lolote, roho yoyote iliyokuja ili kuzuia utendaji kazi wa akili yangu kwenye biashara, kwenye familia, kwenye uchumi wangu, saa hii ewe roho, naamuru achia, toka, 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 achia. Kuna watu Mungu anawafungua saa hii, ndio. Ndio. Hiyo roho iliyokaa, hiyo roho iliyokaa, kemea, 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 ndio. Kemea, ndio, kemea, ndio. Semesha, semesha, ndio. Kemea, ndio. Unaposhindwa, kama ni kwenye kusoma neno unashindwa, kemea hiyo roho, ndio. Pale unaposhindwa, kemea, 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 maanisha, ndio. Maanisha, maanisha, ndio. Yes, yes. Yes, ndio. Yes, ndio. Ndio. Semesha, semesha, ndio. Zinaachilia ukizikemea. Ukizikemea zinaachia, ndio. Ulipokamatwa, ulipokamatwa, ndio. Ulipokamatwa, haijalishi ni kwenye jamaa, haijalishi ni kwenye ukoo, haijalishi ni kwenye kabila lako, saa imefika hiyo roho ikuachilie, ndio. Iachie, ndio. Wewe roho uliokaa juu ya wafanyabiashara wa mji huu, wa mji huu, wa mji huu, wafanyabiashara, wewe roho, saa hii tumekukemea. Achia watu haraka, achia watu haraka, achia watu haraka. Fire on you, toka, achia, ndio, toka, achia, ndio, toka, achia.
Nyanyua mikono miwili juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, ikiwa wewe ulininunua kwa njia ya damu yako kutoka kwenye kabila langu, jioni ya leo, e Bwana Yesu, bado ziko roho zinazofuatilia akili yangu iwe kama ndugu zangu, na mimi nimekataa, maana ninajua kwa njia ya damu yako ulishalipa madai. Kwa sababu hiyo, saa hii, enyi roho mnaotoka kwenye familia, sema enyi roho mnaotoka kwenye familia, saa hii na wakataa, achia maisha yangu. Sema achia, achia maisha yangu saa hii, achia. Sema achia, achia afya yangu, achia afya yangu, achia biashara, achia kazi, achia hii ndoa. Kemea, kemea ndio, kemea ndio, kutoka kwenye kabila lako, kutoka kwenye kabila lako ndio, kutoka kwenye kabila lako ndio, kutoka kwenye kabila lako ndio, waachie. Usiwe kama mabinti wengine kwenye familia yako, usiwe kama vijana wengine, usiwe kama wababa wengine, usiwe kama wamama wengine, usiwe kama wababu wengine, usiwe kama wabibi wengine kwenye familia. Hautakufa na sukari kama kwenye familia yako, hautafilisika kwa damu ya Yesu Kristo. Achia! Kemea, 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 kemea. Be serious, be serious, ndio. Maanisha, maanisha, ndio. Kemea, kemea, ndio, kemea, ndio. Kemea, kemea. Mani, changamka, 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 piga hiyo kazi, piga, piga. Kama kwenye familia yako hawaolewi, kataa, kataa maroho ambayo yanazuia watu kuolewa. Piga, piga, ndio. Tulishanunuliwa, tulishanunuliwa, ndio. Ulishanunuliwa, una ujasiri, ndio. Una ujasiri katika damu ya Yesu. Una ujasiri, piga, piga, ndio. Changamka, changamka. Changamka, changamka, ndio. Changamka, piga, piga, ndio. Usikae kimya, piga, piga, changamka, ndio. Changamka, changamka. Usikae kimya, piga, ndio. Piga, maanisha. Maanisha, maanisha, maanisha. Maanisha, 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 ndio. Maanisha, ndio. Hawezi kukaa hapo, ndio. Hawezi kukaa hapo, ndio. Kutoka kwenye makaburi ya kwenu, kutoka kwenye madhabahu za kwenu, ndio. Kutoka kwenye asili ya baba, kutoka kwenye asili ya mama, waachie saa hii, waachie saa hii, ndio. Kemea, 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 kemea hizo roho, ndio. Maroho ya ulevi, ndio. Maroho ya uzinifu, ndio. Maroho ya uasherati, ndio. Maroho ya giza ya kila aina, ndio. Maroho ya kukata tamaa, maroho ya kutaka kujiua, roho za mauti, kemea, kemea, ndio. Maanisha, ndio. Piga, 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 piga. Piga, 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 usikae kimya, ndio. Maanisha, maanisha, piga, piga mpaka kieleweke, ndio. Piga, maanisha, ndio, ndio. Yes, Lord, ndio. Usikae kimya, kemea, kemea, kemea. Kemea, usikae kimya, ndio, kemea. Kutoka kwenye kabila la kwenu, kutoka kwenye kabila la kwenu, ndio. Kutoka kwenye kabila la kwenu, ndio. Kutoka kwenye ukoo wa kwenu, ndio. Kutoka upande wa baba yako, upande wa mama yako, kataa, kataa, kataa kabisa. Kemea, kemea, wakatae, wakatae. Yes, ndio. Wanaachia, wanaachia kabila la kwenu, ndio.
Wameru, Wamasai, damu zinazowadai, damu zinazowadai, damu zinazowadai, damu zinazowadai, Wachaga, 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 matambiko yanayowadai, matambiko yanayowadai, pombe zinazowadai, maroho yanayowadai, waachiliwe, waachiliwe, ndio. Msogeze hapa mbele, mlete hapa mbele huyo aliyeanguka. Maanisha, maanisha, ndio, maanisha, ndio. Kemea, kemea, kazana, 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 usiache, kazana, ndio. Haraka, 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 haraka. Maanisha, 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 usiombe kilegevu, usiombe kilegevu, maanisha. Miungu ya kwenu leo lazima ichanganyikiwe. Miungu ya kwenu leo lazima ichanganyikiwe. Miungu ya kwenu leo itasema, nini hiki kimetupata? Nini hiki kimetupata? Damu ya Yesu imeingilia kati. Damu ya Yesu imeingilia kati. Wamekufuatilia sana, wamevuruga akili yako hapa mjini, ndio. Kwao, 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 kwao. Fire! Toka, achia, ndio. Yes, ndio. Maanisha, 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 maanisha. Endelea, endelea, usikae kimya, endelea. Pambana, kazana, usikae kimya, kazana, ndio. Kwenu, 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 wasiolewa, wasiolewa, roho zinazowafanya mtumikishwe, msikae kwenye ndoa. Saa imefika, akili yako iliyoingiliwa, fire, toka, achia, ndio. Maanisha tu, maanisha, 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 maanisha. Saa imefika, achia ndoa yake, ndio. Achia ndoa yake, ndio. Achia ndoa yake, ndio. Fire, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka. Miungu iliyoshikilia eneo la ndoa, eneo la ndoa, eneo la ndoa, nyanyua mikono juu. Saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Walioshikiliwa na miungu ya kwao, walioshikiliwa na miungu ya familia, saa imefika, saa imefika. Fire! Sema, enyi roho mlioshikilia uchumi, mlioshikilia fedha kwenye hii familia, enyi maroho mlioshikilia akili, akili ya hela, saa hii achia mkono wangu. Sema achia mkono wangu, sema achia. Aya, kemea, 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 kemea mkono wa kushoto, waachie, ndio. Nyanyua mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, ndio. Nyanyua mkono wa kushoto, hapo, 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 hapo. Saidia yule pale, ndio hapo, ndio, ndio, hapo, hapo kwenye mkono wa kushoto, damu ya Yesu ipite, ndio. Mwingine yule pale, msaidieni, ndio, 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 ndio. Fire, toka, achia fedha yake, ndio. Nenda pale, weka mkono wa kushoto juu, piga moto, moto upite, moto upite, achia huyu dada haraka, achia.
Fedha yake. Kuna watu mmezuiliwa, achia fire, toka, achia ndio, toka, achia ndio, toka, achia ndio, toka, achia huyu mama haraka, achia mkono wake wa kushoto haraka, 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 fire, toka, chomoka, achia haraka, ndio. Kemea, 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 nyanyua mkono wa kushoto, ndio. Kuna watu unaona mkono wa kushoto kama unapata tabu, fedha yako imechukuliwa hapo, ndio, ndio, waliochukua fedha, waliochukua hela, ndio. Achia, achia, haraka, haraka, fedha yake, ndio, fedha yake iliposhikiliwa, fedha yake iliposhikiliwa, ndio, fedha yake iliposhikiliwa, ndio. Achia, achia huo mkono wa kushoto. Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto, ndio. Achia, achia, achia huo mkono wake, ndio. Achia huo mkono haraka. Fedha yake tunaidai, fedha yake tunaidai, fedha yake tunaidai, fedha yake tunaidai kwa damu ya Yesu, ndio. Nyanyua huo mkono wa kushoto juu, mkono wa kushoto nyanyua juu. Sema, ninaruhusu moto wa damu ya Yesu upite saa hii kwenye hali yangu ya uchumi iliyoshikiliwa kutoka kwenye roho za familia. Saa hii naruhusu moto wa damu ya Yesu upite saa hii. Sema moto. Unapita, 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 unapita kwenye huo mkono, ndio. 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 Kila aliyefungwa uchumi wake kutoka kwenye madhabahu ya familia, kila aliyefungwa uchumi wake kutoka kwenye familia, kutoka kwenye familia, kutoka kwenye familia, fire, toka, achia huyo mama, ndio. Achia huyo baba, ndio. Achia huyo kijana, ndio. Achia huyo binti, ndio. Achia, sogeza hapo, ndio. Ndio, ndio. Mmoja wa kushoto weka juu, wa kulia weka kwenye tumbo lako. Chakula chochote, sema chakula chochote walichokula wanafamilia, hicho chakula kilichofunga hali yangu ya uchumi saa hii achia. Usikia kutapika, sogea hapa mbele. Kutoka kwenye asili ya familia, kutoka kwenye asili ya familia, kutoka kwenye asili ya familia, kutoka kwenye asili ya familia. Leave her now. Fire on you. Toka, chomoka. Nyanyua tu mkono wa kushoto na mwingine weka kwenye tumbo. Sema kwa damu ya Yesu, chakula chochote, agano lolote la kwenye familia lililosababisha mateso kwenye uchumi wangu, saa hii natapika, natoa kwa damu ya Yesu. Ita, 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 ita hiyo damu, ita hiyo, ndio, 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 unafunguliwa, ndio. Nyanyua mikono miwili kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, asante kwa hii ibada ya leo. Naomba uniandae kwa ibada ya kesho mapema kabisa.